Unachokula kinaweza bomoa ama jenga mwili wako. Unachovaa kinaweza kukuheshimisha au haribu hadhi yako. Unachosikiliza na kuongea kinaweza pofusha maoni yako. Na je, wajua unachooga kinaweza kukutofautisha na jamii yako? Si ile sabuni inayong'arisha ngozi katika harakati za kutafuta uzungu. Ni ile sabuni ya pesa isiyojificha usoni kama pembe la ng'ombe, ile isafishayo nuksi na mabalaa na kukuacha na nyota ya mafanikio. Sasa je, umeshaiogea? Je, wewe ni mfanyabiashara mwenye kiu na malengo ya mafanikio? Je, wewe ni msanii mwenye ndoto kubwa ya kuwa maarufu na tajiri? Je, wewe ni mwanasiasa mwenye kutamani nguvu ya kimamlaka na mvuto? Je, wewe ni mwanamichezo uliokosa nafasi, mtumishi usiyopandishwa daraja wala kuongezewa mshahara, msomi usiye na ajira, mwanandoa usiye na furaha kwenye ndoa yako, au tu wewe unataka pesa, unataka uwe na mvuto usumbue hapa town? Sasa unatesekaje kwa mfano? Maalim Shafii The Don ana dawa ya nyota ya mafanikio itakayobadili hadhi ya maisha yako na kukupa thamani mbele za watu. Ni nani aliyekudanganya ili ufanikiwe ni lazima ujiunge na Freemason? Maalim amesikia kilio cha watazamaji wake wa vipindi vya Don Shafineyz. Anajua kuna mtu ana nyota ya kukataliwa, kuna mtu ambaye kwenye mapenzi hadumu na kila siku amekuwa wa kutendwa. Kuna watu wanasumbuliwa na biashara zao, biashara haziendi kutokana na vifungo walivyo navyo. Baada ya Maalim kutafakari kwa muda jinsi ya kusaidia watu wake, ameamua kutoa dawa kama sadaka itakayompa mtumiaji wake nyota ya mafanikio. Dawa yenye mchanganyiko wa vizimba vilivyokasimiwa kisawasawa. Maalim ameandaa dawa hiyo na kuiuza kama zawadi itakayokwenda kumaliza shida zako zote ulizonazo. Na dawa hii itauzwa kwa kiasi cha shilingi 100,000 tu. Ndugu yangu, hakuna jambo zuri utakalolipata kiwepesi wepesi tu. Kaa ukijua utajiri utaupata kwa njia ngumu sana, na umasikini wa kukutosha utaupata kwa njia nyepesi tu. Yaani umaskini hauna gharama hata kidogo, ukiutaka unapewa hata bure. Lakini kama unataka maisha mazuri, basi msikilize Maalim Shafii The Don. Hii ni moja kati ya dawa za Shafii ambazo amewapa watu wa mataifa mbalimbali. Kama ni mwanamuziki unataka kupanda stejini, ukiogea ndoo zako mbili unaweza kugeuka Michael Jackson. Usione watu wanaliliwa ukajua mvuto umeupata hivi hivi. Au ukisikia mtu amehaswa akatoboa, unadhani alikuwa akiimba kila siku tu. Changamka. Kutoka jamii za kale za huko Mediterania hadi mataifa ya Karibu Mashariki, watu walitumia vizimba fulani kuogea kwa nia ya kujitibu magonjwa mbalimbali. Ilikuwa ndio njia ya wokovu iliyotengenezwa na mizimu ya mababu zao. Ukisoma katika vitabu vya historia vya huko Misri, utagundua kuwa wale wafalme waliogopewa waliogea maji yaliyochanganywa na vizimba vingi, hata kama walipokuwa hawaumwi chochote. Walijua kumuongoza binadamu unahitaji nguvu ya ziada. Ni rahisi kuongoza ng'ombe 100 kuliko binadamu mmoja. Kuogea madawa ya asili hakukuishia kuthaminiwa katika mataifa ya zama za kale, bali hadi hivi leo. Sayansi sasa imethibitisha ukweli wa jambo hili kupitia historia za watawala wa matibabu ya wagonjwa wa aina tofauti tofauti. Hata physician wa Kigiriki aitwa Hippocrates, baba matibabu, alijifunza elimu hii kutoka Misri ya kale. Akatengeneza mfumo wa kimatibabu wa sasa uitwao hydropathy, ambao pia uliitwa thalassotherapy, yaani matibabu ya maji. Wanasayansi waliojithibitishia kwa yapo madawa ya asili waliotumia watu fulani katika kuogea kwao, na nishati ya miili yao ilibadilika na kuwa yenye nguvu kiafya na kisaikolojia, na hiyo nishati ilikuwa na mchango kwa ustawi wa maisha ya watu hao. Sasa wanasayansi wakajaribu kutengeneza sabuni, shampoo na shower gel zenye miti shamba ili kuweza kunufaika na faida ambazo mababu wa zamani waligundua. Hata hivyo, elimu ya mambo yasiyoonekana haikuwa rahisi kama walivyofikiria. Wakafanikiwa kwa asilimia ndogo sana. Ndugu yangu, kurekebisha mwili wako hadi kuwa na nyota nzuri sio kazi ya kitoto. Kama unataka kuishi kiasarasara sawa, lakini kama unayataka mafanikio, Maalim ameandaa dawa itakayonunuliwa kwa watu wa hadhi zote kwa kuiuza kwa shilingi 100,000 tu. Vizimba vilivyotumika katika dawa ya nyota ya mafanikio sio vizimba vya kawaida. Ukiogea dawa hii, kila jambo lako lazima linyoke. Kujipatia dawa itakayobadili maisha yako, fanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kumpigia simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza mtumia jumbe WhatsApp kwa namba yake hiyo hiyo, na kwa Instagram anatumia don_Shafineyz. Je, tayari umeshaoga?